Bwana Mwenje, vile mbunge wenu amesema, wacha nijibu maneno tatu amesema. Hii barabara ya kutoka hapa inaenda mpaka Superloaf hapo, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka hapa kwenda Superloaf na kupiga kona hivi, hiyo kilomita 1, wewe Bwana Mwenje, mwezi mmoja unipatie, nitakuwa nimetangaza kandarasi ya kujenga hiyo barabara. Alafu unipatie miezi ingine 3 4, nitakuwa nimekamilisha hiyo barabara. Sawa sawa, wewe utafuatana na mimi, tunaelewana? Alafu maneno ya title deed, mimi nitatuma hapa Waziri Alice Wahome akuje apangane na nyinyi, mwananchi asifurushwe, mketi chini ili tufanye ile tunafanya sehemu zingine, mupatiwe nafasi. Yule mtu amejenga nyumba ya ghorofa apatiwe nafasi ya kulipa polepole na apatiwe title deed, tuweze kusonga mbele pamoja. Tumekubaliana jameni? Nasema tuendelee namna hiyo. Na Bwana Mwenje, umesema umetengeneza madarasa mengine hapa 16. Mimi nataka nikusaidie hapa Embakasi West, nitakusaidia milioni ingine 40 unijengee mimi ujenge madarasa ingine 20. Uniambie shule gani, shule gani, shule gani, wewe ndio utagawa ile mashule iko na matatizo ya madarasa. I am giving you an extra 20 classrooms. 40 million shillings I'm going to pay for you. Niambie mashule gani ndio watoto wa hapa Embakasi West wapate nafasi ya kusoma mahali pazuri. Tumekubaliana Embakasi? Mnasema watoto wasome na tupange hiyo mambo sewage line ambayo imekuwa ikiwahangaisha na kuharibu barabara zenu. Ndio hii mradi tumekuja kutumia kusafisha hiyo maneno ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Hapa niko na viongozi wengine, niko na Mama Esther Passaris ambaye ni mama County wetu wa Nairobi, awasalimie dakika moja.
Embakasi West hai! Poa. Mimi nataka kuambia rais wetu asante, asante, asante. Sisi wajumbe wa Nairobi tumefurahi hii wiki. Hii wiki rais amekuja na ametenda zile vitu ambazo tunataka kuleta maendeleo Nairobi. Tushike rais, tumwombee maisha refu, afanye kazi kile inatakikana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Niko hapo na mrembo mwingine anaitwa Karen Nyamu, 1 minute, sema tu jambo.
Embakasi hai! Your Excellency, karibu Eastlando. Hapa ni mtaani na hapa tunaishi bila ukabila wowote, tunaishi kama ndugu na dada, na mtu yoyote atajaribu kutupanga hapa Eastlands ama Nairobi kwa kikabila atastuka, si ndio? Ya mwisho, Your Excellency, nataka kukushukuru sana kwa yale mambo umetufanyia Nairobi kutoka Monday. Tumeona ukarimu wako na tumeona roho yako safi na tuko nyuma yako. Asante sana.
Niko na Mheshimiwa Muchiri, Deputy Governor wetu wa Nairobi, aseme tu jambo.
Hamjambo nyote, hamjambo. Mimi nimekuja hapa, nimeandamana na rais. Rais, nakushukuru sana kwa kuleta maendeleo Nairobi kwetu. Nakushukuru kwa sababu watu wa Nairobi wanafanya kazi vizuri na wewe, na hiyo ndio tunataka tuendelee na tulete Nairobi yote pamoja. Asante sana.
Niko na hapa na mbunge wa Dagoretti North, Mama Beatrice Elachi, awasalimie.
Haya, wana West, salamieni. Yangu ni kuwaambia Mheshimiwa Rais, asante sana kwa Kanairo na vijana, tubadilishe maisha yetu. Baba ameshikana.